Salamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua pawasili za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, wala tuteseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, usikose kupata ndagu zinazokupa unachotaka. Ndugu zangu, unajua ndagu ni neno la kijumla, ndagu ina tafsiri nyingi sana. Kwa hiyo inshallah usikose kupata njia hizo, lengo ujikwamue kutokana uondokane na hali ya umaskini. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana ndugu zangu. Alhamdulillah, leo nimekuja kuwapa elimu kubwa sana ambayo ni elimu ambayo huwezi kupata popote pale kuhusiana na tiba. Ni elimu ambayo ukiizingatia na kuitekeleza itakusaidia wewe unayefanya mtaalamu na wewe unayekwenda kufanyiwa kwa mtaalamu. Watu wengi sana wanachukua elimu ya tiba ni elimu, ni kitu rahisi sana. Nimejaribu kupata malalamiko mengi sana, nimejaribu kufuatilia mambo mengi sana, masomo mengi sana. Watu wengi sana wanafanya kama tiba, elimu ya tiba ni elimu rahisi sana. Yaani mtu anakwambia ukichukua hii ni hatari sana, anakwambia kwa nini uteseke, fanya tu hivi, hichi kinakuwa hivi. Anakwambia usiteseke na hichi, hichi ni hivi, chukua tu hichi umemaliza. Anakwambia usiendi kwa mganga, fanya mwenyewe nyumbani. Mwenyezi Mungu atusamehe sana. Tiba haiko hivyo. Na wala mtaalamu hawezi kusema hayo maneno. Unajua mtu asiyejua ndo huwa anasema. Mtu asiyejua, narudia tena, mtu asiyejua ndo huwa anasema hayo maneno kwamba hichi kitu ni rahisi sana. Kama kuna kazi ngumu kwa sisi watu wa zamani tunasikitika leo, kama kuna kazi ngumu ni kazi ya tiba. Kwa anayejua tiba hakuna kazi ngumu. Tiba ni hatari sana kwenye kazi zote ambazo unazijua wewe. Ndugu zangu, elimu ya tiba, elimu ya tiba, elimu ya tiba sio elimu ya kulala unaamka unasema hichi ni hivi, hichi ni hivi. Unajua kwa nini watu hawafanikishi sasa hivi? Watu hawafanikishi kwa sababu wameshapenda shortcut, wameshapenda rahisi rahisi, wameshapenda kudanganywa, wameshapenda kuongopewa. Nilijiwa na mteja hapa analalamika, anasema alienda kwa mtu, inshallah siwezi kumtaja, lakini yule mtu kuna vitu vingi sana alivyomweleza, lakini baada ya kwenda akamwambia jambo dogo sana, tununue dawa 1 2 3. Kwa hiyo niliumia sana kusikia hayo maneno kwa sababu najua tiba nini inataka ili mtu afanikiwe. Ndugu zangu, misingi ya tiba, misingi ya tiba. Kwanza tiba ni ngumu sana. Kwanza tiba, hakuna kitu rahisi chochote kwenye tiba, sio rahisi. Ngoja nikuulize swali. Huwezi kupona uchawi kwa dawa za kununua shilingi 1000. Hakuna. Huwezi kupona, narudia tena, huwezi kupona uchawi, jini, jini kweli. Yaani unajua unafanya act, liwe jini kweli, umtibu mtu kwa dawa ya shilingi 1000. Hakuna. Kuongea haya maneno tunawekana sawa ili turudi kwenye misingi ya tiba. Sio hakuna mjuzi, hapana, ila tunarekebishana, tusipotoshe tiba. Waganga wa sasa wengi wanapotosha tiba. Sisi wa zamani tunafuata taratibu na misingi ya tiba. Sisi tumesoma kwa watu wa zamani na sisi wenyewe ni wa zamani, tumejifunza kwenye misingi ya tiba. Na ndio maana huwezi kukuta mtaalamu anakuambia elimu ya tiba ni rahisi, kwamba uchawi huu usiteseke na uchawi, usiteseke na jini. Wewe unalijua jini vizuri wewe? Unajua uchawi vizuri wewe? Huyo mtu anasema hivyo kwamba usiteseke na uchawi, hata tu mwambie nipe mafuta ya sokwe original, hana. Alafu anakwambia eti yeye ni mganga. Ndugu zangu, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Tunakumbushana makusudio, tupite njia sahihi ili tufike. Hakuna mjuzi, hapana, ila mjuzi ni Mwenyezi Mungu. Hakuna anayejua.
Ila kurekebishana, mtu anapokosea tunarekebishana. Tiba sasa hivi imekuwa kama vile ni kitu cha kawaida sana, simple sana hivi, rahisi sana. Yani naumia sana kuona tiba inapelekwa kienyeji kitoto kitoto hivi, yani kitoto kitoto hivi. Yani tiba sasa hivi hata mtoto katoka kalala, kutoka kulala kuamka, kesho anaamka yeye ni mganga. Anasema mimi naweza kila kitu, yani anaweza kila kitu. Tena anasema yeye ndo mwisho, kila kitu anajua. Tiba hamna mtu anajua kila kitu, ndugu zangu. Mimi mwenyewe sijui kila kitu, ninayetoa hili wazo sijui kila kitu. Vipo ninavyovijua, vipo ambavyo nisivyovijua. Ndio tiba iko hivyo. Inatakiwa tujifunze elimu ya tiba. Halafu tiba ya sasa unakuta mtu anachukua tiba na maisha yake binafsi anaweka pamoja. Tiba haiko hivyo. Tiba ni tiba na maisha yako ni maisha yako. Usiweke maisha yako kuweka kwenye tiba. Tujifunze, tupite kwenye misingi ya tiba, tupate faida ya tiba. Huu ushauri ni ushauri ambao tuufanyie kazi. Watu wengi hawataki kusoma. Unajua hata hao wanajiita ni waganga sasa hivi, majifanya ni waganga. Mwambie nipe tu sheria ya tiba, hajui. Sheria tu ya tiba hajui. Tiba inataka nini hajui. Tiba ni nini hajui. Tiba atakwambia tu chukua dawa hii na hii. Chukua tu, weka waganga 10, mwambie nitajie sheria ya tiba, hajui. Tunaelimishana ndugu zangu, hakuna mjuzi. Ifike hatua tubadilike, tuache kufanya tiba kama vile ni kitu rahisi sana. Kama kuna kazi ngumu, na nawaambia ndugu zangu, ni tiba. Tiba ni kazi ngumu sana. Kumtibu mtu apone ni kazi ngumu sana. Kumfanyia kazi mtu afanikiwe ni kazi ngumu sana. Kumpa mtu kitu kikakubalika ni kazi ngumu sana. Kumtibu mtu uchawi ukatoka ni kazi ngumu sana. Kumfanyia mtu jambo lolote likatiki ni kazi ngumu sana, wala sio kazi rahisi, na wala hakuna urahisi. Tusome ndugu zangu, tusome, tujifunze elimu ya tiba. Tuache mihemuko kwenye tiba. Tuache kufanya kama tiba vile ni koti kila mtu anaweza kanunua akavaa na akaenda zake. Akitaka, akikosa pa kwenda anaenda kwenye tiba tu, kwamba chukua hii, chukua hii, hii kiboko, hii ni hatari, usiteseke na hichi, hichi ndio kiboko, hii ni hivi, kwa nini ni hivi? Ndugu yangu, tiba haipo hivyo. Huyo unamwambia chukua hichi, chukua hichi, je, anajuaje kama kweli anasumbuliwa ni hicho ambacho wewe unachomwambia? Huyu unampa ile imani kwamba tiba ni hichi, ni hivi, ni hivi. Je, anajuaje, kafungwaje huyo ili aweze kufungua apate tiba yake hicho kitu? Tiba ina taratibu nyingi sana. Tusome ndugu zangu, tusome, tusome, tujifunze, tusome tiba. Hakuna mjuzi kwenye tiba, lakini tunapoona watu wanakwenda tofauti, mimi Sheikh Igwe huwa sikubali kuona tiba inapelekwa tofauti, kwa sababu najua sivyo inavyokwenda hivyo. Tiba ina taratibu zake, ina misingi yake, ina miongozo yake, ina jinsi hata ya kuishi. Tiba ni maisha ya mtu unayoyaishi wewe, unaishije? Je, unaishi kwenye tiba ama unaishi tu kwenye mambo mengine ya tiba? Tiba, tiba, ndugu zangu, ukisikia neno tiba ni kitu kikubwa sana, kinabeba mambo mengi sana. Unajua wachache sana wanaweza wakasema haya mambo, wachache, lakini ifike hatua tuambiane ukweli kwenye tiba. Tiba si rahisi kama mtu atakavyokuambia, na kwa sababu watu wengi wameshazoea kudanganywa, hata ukiwaambia ukweli hawatakubali na hawakubali, kwa sababu uongo umeshawatawala, urahisi umeshautawala, wepesi wa mambo umeshawatawala, kutaka vitu vya rahisi rahisi haraka haraka vimeshawatawala. Na ndio maana wengi hawafanikiwi, wengi wanalia, wanasema hakuna waganga, wanasema hakuna dawa, kwa sababu wamepita sehemu ambazo hazina tiba, hawajui tiba na wala hawana misingi ya tiba, na wala sio waganga. Ndugu zangu, haya nayasema kwa wema sana. Tutoke kwenye mifumo ambayo tumeshajipeleka ambayo haitaki tiba. Tiba sio hivyo. Tiba ina taratibu zake ili mtu afanikiwe. Tiba ina njia zake ili mtu apate anachotaka kukipata. Tiba na njia zake. Tiba usie, unajua mimi nashangaa sana na waganga wenzangu wa sasa hivi. Unakuta mganga hatari sana kwa kweli. Anafanya kama tiba vile ni kiatu chake, anaamka anavaa tu anaondoka. Tiba ina misingi, tiba ina sheria, tiba ina taratibu, tiba ina kila njia zake ili mtu afanikiwe. Tiba ina password ambazo mganga atakiwa nazo. Sasa ukishaambiwa chukua hii, fanya hivi, ile password ya ugonjwa wako umeshaitoa, umeshaifungua ili wewe ufanikiwe. Ndugu yangu, tiba ina mambo mengi sana. Password za tiba zipo Ziko mwisho. Hakuna mtu anaye tusome, wala haziandikwi hizo kwa mtu atakuandika kwenye karatasi, sio? Hapana. Mtu akutibia uchawi, imajini kuna password za kutoa hayo mambo za wewe ili ufanikiwe. Pima kabla kulienda jambo la aina yoyote. Hujamwambia mtu tumia hichi, mwambie kwanza pima, jiridhishe shida ni nini, ndo tumia dawa hii. Sio tu ukisikia hivi chukua hichi. We mganga kweli jamani, ndugu zangu, hebu tuepuke basi mihemuko kwenye tiba.